Uislamu. Hapa tupo katika msiba wa ndugu yetu Yahaya Hosea Kiando ambaye amefariki siku ya jana. Ni Yahaya namfahamu kwa sababu nimefanya naye kazi, miongoni mwa walimu zangu ambao nimewakuta katika kazi ya dawa na nimefanya naye kazi, nimetembea naye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa kuwa amekufa, nikasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, sisi sote wa Mwenyezi Mungu na kwake Mwenyezi Mungu tarejea. Kwa hiyo tukawa tumefika kwa ajili ya shughuli za msiba. Kwa hiyo namfahamu kwa sababu nimefanya naye kazi, ni mhadhiri mwenzangu ambaye tulifanya naye kazi ya dawa.
Okay, Mr. Mbogo, nakumbuka niliwahi kukuona na Yahaya miaka 5 iliyopita mlikuwa Kilimanjaro. Sasa sijui amefariki kwa maradhi gani, kwa sababu ni mhubiri kwa kweli mkongwe. Nikiangalia mazingira ni mazingira yanatatanisha, na wiki iliyopita tulikuwa naye pale Sitemo. Sasa sijui unaweza kaambiaje jamii ya Kiislamu huyu mtu mpaka mauti umemfika, yamemfika mauti kutokana na sababu ipi?
Naam. Ni kwamba kweli siku si nyingi, majuzi juzi tulikuwa naye, na hata ilikuwa tufanye mahadhara katika maeneo ya Manzese Bakhresa, ilikuwa tuanze leo, lakini kwa bahati wakati tunajiandaa kwa ajili ya kwenda kufanya matangazo ndio nimepokea simu ya kwamba Yahaya Hosea Kiando kuwa amefariki. Kwa hiyo baada ya kuja kuuliza nikaambiwa alikuwa na homa tu. Kwa hiyo hakuwa na homa lile labda kumzuia, bimaana ni kama tu alikuwa kama siku mbili tu hivi. Kwa hiyo mazingira yalikuwa kama hayo, baada ya maelezo ambayo nimeyapata kupitia ndugu wa karibu ambao nimewakuta hapa. Na bahati nzuri kwamba atakuwepo Chilo ambaye ndio alikuwa mtu wa karibu sana, ambao pia hata siku ya jana taarifa zinaonyesha waliwasiliana kwa simu, walizungumza, lakini baadaye akapewa taarifa kuwa amefariki.
Sallu ala nabii, sallu ala nabii.
Naam.
Okay, Mr. Chilo, hebu tueleze kidogo Yahaya umemfahamu vipi?
Jamani, wanawaji walaji, tunyamaze kidogo tusikilize taarifa muhimu.
Umemfahamu kabla ya kusilimu au baada ya kusilimu?
Insha Allah, hapa kuna hoja ambayo imetolewa na sisi tumeitia baraka inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yahaya nimemfahamu baada ya kusilimu na kuwa naye katika kazi ya dawa, yeye akiwa kama msomaji na mimi nikiwa ni mhadhiri, nasimamia katika viwanja mbalimbali vya wazi.
Jeneza na mwili wa marehemu huko msikiti wa Ijumaa hapa, ule mkubwa
Nikamfahamu Yahaya, nikafanya mijadala ya dini katika viwanja mbalimbali mpaka kufikia siku ya tarehe 11 mwezi huu, wiki ya jana, Yahaya alianza kupata maradhi ya upele.
huko msikiti mkubwa pale wa Ijumaa. Tumeelewana vizuri. Sasa tumeona kwamba kwenda kulitoa lile jeneza pale, kulileta hapa, alafu tena kulitoa hapa kulipeleka kule, au wenye misafara wanayo, sisi hatuiwezi.
Nikampeleka hospitali kwa ajili ya kupata matibabu. Mpaka juzi nikampeleka hospitali moja inaitwa Sabrina, iko Mbagala Sabasaba, akapata vipimo vyote.
Umenielewa? Ehe, kwa hiyo nachosema kwamba tukimaliza kula tu wote tuende pale msikitini, tunamswalia ndugu yetu na tunamstiri pale pale, sio mbali.
Mpaka siku ya pili nikampeleka tena Mbagala Zakhem kwa ajili ya matibabu, akapimwa kifua, akapimwa damu, akapiga x-ray, ikaonekana ndani ya mapafu yake kuna athari kidogo.
Alafu wenye kuja hapa wanakuja na wenye kwenda kule wanakwenda.
Kwa hiyo nilimrudisha nyumbani mpaka jana mna majira ya saa 1:30 nilipofika nilikutana na Yahaya na tulizungumzia kumsafara mustakabali ya kuelekea katika mkoa wa Lindi kwenda kufanya kazi ya dawa, baada ya yeye kupewa barua ya mwaliko na Waislamu wa kule tukafanya kazi ya dawa.
Joni, sikuoni hapa Joni, na ndugu yako uje ukae na mashehe huku, uje ukae huku na mashehe. Joni, Joni Hosea Kyando na ndugu yako Joni Hosea Kyando, mwite mtame kuno mule na baba haba.
Nashukuru. Mr.
Ehe, hii lugha ya mbali sana UK.
Mbogo, unaweza kutuambia mpaka leo mauti anamkuta Yahaya amewahi kusilimisha watu wangapi mpaka sasa hivi?
Mwite mtame kuno mule na baba hakuno mule kukutama kutali.
Naam, kwa sasa siwezi kutoa takwimu kamili, lakini kwa mimi tu nilivyosafiri naye na kwa uzoefu wangu ni zaidi ya watu milioni 2 na karibia ama na zaidi.
Mtame baha mpate kyakolya na baba hapa.
Subhanallah, Allah.
Amiri ananiangalia.
Watu wengi wameingia katika Uislamu na amefanya kazi kwa muda mrefu.
Hii lugha ni international.
Ana muda wa miaka mingapi akiwa anafanya kazi hiyo?
Kul huwa Allahu ahadu otobotongolobe mpamato Allahu samadu ongolobe bakunyirira lam yalidi wala yulad ongolobe naholili wala naholiwi wala yakun lahu kufuwan ahad wala naholobe wana na watampamato.
Kusema kwa haraka haraka siwezi kusema ni muda gani, lakini mimi mwenyewe kwa Yahaya ni zaidi ya miaka 17 mimi na Yahaya kutambuana na katika kazi hii ya dawa. Kwa hiyo amewatangulia kwa sababu mimi nimemkuta katika dawa, maana yake ana umri mrefu zaidi, lakini watu walioingia katika Uislamu ni wengi sana kulingana na kazi tuliyofanya naye.
Hiyo lugha ya kwetu huko kwa Yahaya Hosea.
Okay, vizuri. Hapa ninaye ndugu yetu Abubakari Johnson.
Sasa kama hujui tafsiri, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Abubakari Johnson ni kijana aliyesilimu na yeye nafikiri unavyoona Waislamu wamejaa hapa, huyu aliyekufa alikuwa Mkristo amesilimu, na asilimia kubwa unaona hapa wengi wamevaa makanzu, wengi wao walikuwa Wakristo wamesilimu.
Naam, na tunamalizia tafsiri ya nyumbani. Inshallah tuwatafutie ndugu zetu hawa wakae vizuri, wajumuike.
Hii ni neno ya Uislamu. Na huyu ninayemwona hapa Abubakar Johnson, title yake alikuwa ni mwinjilisti wa kanisa la Free Pentecostal Swedish Tanzania kule Zanzibar.
Wewe njoo hapo bana, bonge njoo hapo. Haya jamani, mchele kwa mashehe uanze huku. Mchele uje kwa mashehe huku mpaka kwa maamuma mpaka kwa watu wa mwisho huku inshallah.
Mungu akamjalia kwa Muislamu. Mr. Abubakar, hem tueleze Yahaya umemfahamu vipi? Nakumbuka Zanzibar nilikukuta na Yahaya wewe uwanja wa Kibanda Maiti.
Naam.
Naam, wewe njoo kaa hapa.
Sasa nafikiri ni mtu unayemfahamu. Hebu tuambie Yahaya unamfahamu vipi?
Kwanza salamu alaikum.
Weka hapo, kaa hapo hapo hapo, kaa tengeneza.
Na kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumfahamu Yahaya. Yahaya nimemfahamu ni msomaji mzuri wa Qur'ani na ni msomaji wa midahalo, na nimemfahamu mara baada tu ya mimi kusilimu nikaonana naye bwana huyu, kwa sababu huyu bwana ni mtenda kazi mzuri na amefanya kazi nzuri sana, isipokuwa tu Mwenyezi Mungu kampenda zaidi kwa umoja wetu tuliokuwa nao.
Wewe bwana, wewe njoo hapa bwana. Hawa ndugu zetu tusiwaweke mbali. Huyu huyu Akida. Huyu Akida, yule Akida wa kwenye Biblia sio huko.
Kwanza namuomba sana Mwenyezi Mungu afanye wepesi, na mimi ni miongoni mwa watu waliokuwa wamesilimu na tutakuwa tuko pamoja bega kwa bega na huyu bwana ili tuweze kuyafanya ya majambo ambayo aliyaacha pale alipopafanya na pale alipoishia, sisi tutapaendeleza, kwa sababu tunajua kwamba Yahaya kafanya kazi kubwa sana.
Kaa hapa Akida, waelekee wale wazee pale. Kaa mapo bwana loko uta mapo utobumpunga kidogo. Uta mapo hapo panono. Alafu wewe umekaa kimwinyi sana, hebu tengeneza vizuri. Wewe unafikiri Morogoro hapa?
Kazi aliyoifanya Yahaya ni kazi kubwa ambayo inafurahisha Na tuna imani ya kwamba Mwenyezi Mungu atampa maisha yaliyokuwa bora hapo maisha ambapo anapokwenda.
Hebu kaa hapa.
Na tunasema kwamba tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwanza kusilimu kwake, na miongoni mwa watu waliosilimu kwa muda mrefu ni Sheikh Yahaya, na alikuwa hagombani na watu, na alikuwa ni mtu mcheshi, na alikuwa ni mtu ambaye yani kazi zake zinaonekana kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu.
Lakini sio mbaya. Haya, inshallah mimi nimemaliza.
Kwa hiyo kwa kusema haya, nashukuru sana Mwenyezi Mungu na Mungu amfanyie wepesi huko aendapo inshallah.
Okay, nashukuru sana. Huyu ni Abubakar Johnson ambaye alikuwa Mkristo na sasa amekuwa Muislamu na amekuwa akifanya kazi kwa muda mrefu na kwa ndugu yangu Muislamu. Mimi nataka nikupe ushauri wa bure kwamba mauti, kila mwanadamu ataonja mauti. Na hivi leo tunaposema hivi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli na yeye yuko kwenye sanduku kama mila ya Ukristo inavyosema, yuko kwenye sanduku anaagwa stadium. Huyu ni mfalme wa nchi na amekufa. Yahaya amekufa, kwa hiyo naamini wote tutakufa. La msingi kwa wanadamu ni kutenda mema. Mzee wangu, naam, karibu, tafadhali. Tafadhali Sheikh. Tafadhali Sheikh, ninaye Sheikh hapa, yeye atajieleza, ni mwanadawa mkubwa, ni Sheikh mkubwa inshallah, na yeye ana ujumbe kidogo nafikiri ataufikisha kwa Waislamu kupitia online YouTube ya Dawa ya Kiislamu. Bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ama hatuna mawaidha ya kuzungumza isipokuwa tunazungumzia histori ndogo tu ambayo iliyotujumuisha hapa tuliokuwepo kuhusiana na mhadhiri mkongwe kabisa Sheikh Yahaya Hosea Kyando, ambaye binafsi mimi nimefanya naye kazi ya dawa sehemu nyingi, sehemu mbalimbali. Leo mwenzangu ametutoka, lakini tuna huzuni, tuna maumivu ndani ya nafsi kutokana na ubinadamu tuliokuwa nao, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi, amemchukua na tayari alikushasema toka hapo, kullu nafsi dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faza wamal hayati dunya illa mata'ul ghurur. Mwenyezi Mungu anasema kila nafsi itaonja mauti. Kwa hiyo kuondoka kwa Yahaya ni kitu cha kawaida ambacho tayari kilikwisha ahidiwa na Mwenyezi Mungu. Huu ni ukamilifu wake, na sababu kubwa anasema ili aweze kulipwa ujira wake siku ya Kiyama. Faman zuhziha anin nari, ikiwa amekoswa koswa na moto, wa udkhila aljanna, na akaingia peponi, fakad faza, basi atakuwa amefuzu. Na sisi tunamuombea Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, ampeleke peponi Sheikh Yahaya Hosea Kyando, na hayo malipo aliyoyasema kwamba atalipa kuwalipa waja wake, basi tunategemea malipo hayo yawe malipo mazuri ambayo yeye yatampeleka mahala pazuri, na kiasi kwamba amuondolee adhabu ya kabri na hatimaye amuingize peponi moja kwa moja. Haya ndiyo yangu machache ambayo napenda kuzungumza, kwani nashindwa hata kuongea sana kutokana na jinsi ninavyopaliwa na mate, kifua chote kimeziba kutokana na uzoefu mkubwa ambao nilikuwa nao kwa Yahaya, na Yahaya sasa hayupo, basi mawazo yamezingirwa sana katika kumfikiria Yahaya. Tunasema kwamba kwa haya tuliyoyazungumza yanatosha. Wabillahi taufiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.